Unaoona hapa ni ukurasa rasmi wa rapper Jay Z kupitia kwenye mtandao wa Instagram, na kama ujuavyo ni kwa muda mrefu sana rapper Jay Z amekuwa hajihusishi na matumizi ya mitandao ya kijamii kama hivi, na aliwahi kukiri kabisa ni ngumu kufanya hivyo kutokana na kwamba anaamini kutumia mitandao ya kijamii itamfanya a lose focus kwenye mambo ambayo ni ya muhimu zaidi. Ukiutizama ukurasa huu wa rapper Jay Z ameufungua rasmi siku ya jana na haujatimiza hata masaa ya 24 tangu kuanzisha. Na kwenye hiyo profile hapo anaonekana rapper Jigga mwenyewe enzi hizo akiwa kijana kabisa, na hii iliweza kuweka mashaka kwa watu kama kweli huu ni ukurasa rasmi wa rapper Jay Z, na kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi. Ukurasa huu hauna hata masaa 24 lakini tayari umekuwa verified na tayari mpaka sasa ana wafuasi milioni 1.4, na kama nilivyokuambia hata hujatimiza masaa 24 tangu aufungue rasmi. Amemfollow mtu mmoja tu ambaye ni mke wake Beyonce, na kuna posti moja pekee ambayo hii ni cover ya filamu mpya inaitwa The Harder They Fall, na rapper Jay Z amehusika kama producer upande wa filamu hii ambayo inapatikana kupitia Netflix rasmi kuanzia hii leo Oktoba 3 siku ya Jumatano, na ameiposti cover ya filamu hii ambayo amehusu yeye kama producer kama sehemu ya kuifanyia promotion, na hajaishia hapo pia. Kwa mara ya kwanza kupitia Insta story ameweka teaser ya filamu hii The Harder They Fall, kama nilivyokuambia tayari inapatikana kupitia Netflix. So huyu ni Jay Z mwingine katika ukurasa huu wa matumizi ya mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia ni muda mrefu sana huyu jamaa alikuwa hajihusishi kabisa na matumizi ya mitandao ya kijamii licha tangu mwaka 2008 kumiliki account ya upande wa Twitter, but haikuwa active yani kwa matumizi. Ilidaiwa pia mwaka 2015 rapper huyu alifungua account upande wa Instagram na kisha kutoa tribute kwa Michael Jackson, na mara baada ya hapo ndani ya muda mfupi tu haikuwa verified, akaifuta na hakuwahi tena kutumia mtandao huu wa Instagram. The Harder They Fall ni filamu mpya ambayo kama nilivyokuambia Jay Z amehusu kama producer na imejumuisha pia mastaa wakubwa kama Jonathan Majors, Idris Elba, Zazie Beetz, Regina King, Delroy Lindo, Lakeith Stanfield, Edi Gathegi pamoja na Beyonce Cole. It's your time now kwa wewe mpenzi wa filamu kuweza kutizama kile ambacho amekifanya rapper Jay Z kama producer wa filamu hii. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.